Na Kenya ina shida. Kenya ina shida kwa sababu kila wakati kura zikipigwa baada ya miaka 5, Mheshimiwa Rais ule ambaye amechaguliwa wakati huo na Mheshimiwa naibu wake, vita inaanza. Kwa sababu nini? Watu wanaanza siasa ya kawaida, siasa ambao ni wa kupotoza wale watu ambao hauwapendi kisiasa. Sisi mahala tunatoka Kisii ni metropolitan. Tuna jamii zote, Mkikuyu, Mkisii, Mluya, Mjaluo, kila jamii iko pale Kisii. Na tumeamua tunataka siasa yenye sera za kupanga maendeleo na kuhakikisha Wakenya wa kawaida, wale maskini, wamepata riziki na wamepata uongozi mzuri kutoka kwa serikali. Sasa last election sisi tulikuja tukawaambia Karuto hakawezi, mkabeba yeye. Asante kwa kuachana na yeye, jipigie makofi. President William Ruto has never understood, so let me tell him, leadership is not how you behave when you have power and you are not expressing your intent and reason for that power. Leadership is when you come with integrity and honor, carry yourself with responsibility and care, take Kenyans and treat them with candor and respect, and they will respect you. Right now, nobody respects you, boss. They are finished with you. Kule Kisii, Mheshimiwa Rais, uliona leo ulisema utakuja mpira wa Shabana, sikujua kama ulifika pale, lakini uliona ni kubaya, ni kunoma. So kule Kisii pia tunasema siku hizi Ruto must, Ruto must. Ukitaka pesa za wanafunzi wa chuo kikuu ziingie hapo on time, Ruto must. Ukitaka maendeleo ya Kenya ambayo will be fair, equitable, ambayo itasambazwa kona zote za nchi yetu, Ruto must. Ukitaka kuandika watu kazi ambao hutumii kabila lako, ambako hutumii pesa zako, lakini unampa mtu kazi kwa sababu amesoma na kujifunza na kabila lake si muhimu hasa, ila akili yake. Ruto must. Sasa kule Kisii si tumesema we respect our leaders, we understand who they are. Kalonzo Musyoka, great man. I've worked with him during President Kibaki's government. Fred Matiang'i, young man, worked with President Uhuru. Wengine wenu hapa hamjui, Matiang'i alikuwa anasimamia kuandika sheria kule bungeni miaka 11 kabla hajachukuliwa na Mzee Nyachae kuwa PA yake. Mzee Nyachae akampatia nani? Kwa Uhuru. Unaona vile jamaa siku hizi amekaa bondi. Si mnaona? Ni mtu ana heshima zake. Ukiangalia, nianze kutoka ile kona. Angalia waziri ambaye alikuwa anafanya kazi na Mheshimiwa Uhuru. Wonderful lady, intelligent, kinder, honest, sincere, motherly quality of governance. You come to Mheshimiwa Kipruto Kirwa, former ambassador to Somalia, mtu ambaye amesoma. Siku moja nilikuwa naenda kwake nikamuuliza, boss, yes, nimekuja unisaidie pesa kidogo kwa sababu natafuta kura. Kipruto Kirwa akaniuliza, Richard, lakini wewe mbona ukai kama baba yako? Si ndio mzee? Nikamwambia unajua baba yangu ndiye alikuwa original, mimi ni photocopy. Mzee Kamanda, incredible man, wonderful history. Eugene Wamalwa, my brother, my friend. Mimi na Eugene tunakaa Trans Nzoia. That's the spirit. Mzee Kalonzo, I've already said. Martha Karua, the Iron Lady, the incredible human rights defender, wonderful minister, we respect you. Mzee Wamunyoro, unajua mimi singekupigia kura nikutoe. Kuna Senator Wanyeri ndiye alikuwa ananiambia ati wewe ni mwizi. Sir, I'm apologizing, boss. I'm very sorry. Nilikuja kugundua hiyo ilikuwa setup ya system. I'm ready to work with you and we will deliver. Mama Mzee, thank you for the excellent work you've done. Mzee Justin Muturi, Speaker of the National Assembly, nitawaambia leo yale maneno Muturi alisema kuwa mtoto wake alikuwa abducted, the son was going to be killed. Muturi told me and I told him, go ahead and reveal this man, if he kills your son, he can also kill you. Si tulikubaliana hivyo? Ndio, nimeona Deputy Mr. Governor of Nyeri. Thank you sir. My senator friend, nashukuru sana. Nilikuwa nimeongea na Linturi. Nilimuuliza, Linturi, yake ya Mungu, you are my brother. Si uniambie kama hiyo fertilizer uliiba ama hukuiba. Nilimuuliza. Si unajua lazima tuulizane. Linturi aliniambia haki ya Ngai, Biblia ndio hii. Hiyo fertilizer ilikuwa ya Ruto na watoto wake. Si uliniambia? My brother from Western. Si ndio? Aliniambia. Si ndio? Wamunyinyi kutoka Bungoma, my brother, zamani mimi nilikuwa deputy leader for Kenya. Sasa wewe ni kiongozi wangu, tutafanya kazi na nini? Malala, handsome, intelligent, smart. Endelea kuvuruga vuruga. Ukivuruga Western, mimi navuruga Kisii, Salasya kanapiga huko, Metu anapiga hapa. Harambee Ruto mas.
Thank you very much. Mwisho kabisa nataka nimweletee Deputy Minority Leader Mheshimiwa Enoch Kio Wambua, na kwa niaba ya watu wa Mount Kenya tunataka tukushukuru sana. Wakati tulikuwa na impeachment, huyu ndiye alikuwa chairman yetu ya kusema Rigathi must not go. Hata kama watu wetu waliuzwa hapo wakanunua pesa, hawa watu walisimama na sisi. On behalf of the people of this region, we will be forever grateful.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Bwana Yesu asifiwe. Andu aitu murega. Murega rege. Andu maitu mwaseo. Mwaseo enge. Asante sana. I'll also be very brief. Mwanzo Medwe nimeona pia hujaelewa ukubwa wa hii function. This is a very big function. Wewe si uko hapo? Alafu ukiangalia pande hii unaona the people's deputy president yuko hapa. Unamwona hapa? Na unaona the people's vice president yuko hapa.